Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Kwanza kabisa, wacha nirudishie shukurani shabiki wetu kutoka ughaibuni mwenye alitusaidia yapita wiki 2 tarehe 16. Alitusaidia pesa ili to connect stima. Nili apply na sikukuwa na njia kwa sababu tulikuwa tunatumia solars. Leo hawa ndugu zetu wa KPLC walikuja wakainstall stima, wakaweka mita, japo kipindi hicho mvua ilikuwa inanyesha, lakini nina shukrani sana. Uzuri kipindi ambapo umeinstall, umewekewa kila kitu, SMS inakuja kwa simu. SMS yenyewe ndio hii, imesema wameinstall. Waliinstall mwendo wa saa 10 jioni. Mwenyezi Mungu akubariki shabiki wetu mahala popote ulipo, usiwahi kosa chochote. Rais William Ruto anazidi kukataliwa mpaka nyumbani kwake Rift Valley. Pale wananchi wamesema kwamba maendeleo ndiyo yatakayompa Rais William Ruto muhula wa pili, na wala sio eti kwa sababu ni mtoto wao eti wampee kura. Hapana, wamesema kwamba maendeleo ndiyo yatawaamsha kwenda kumpigia Rais William Ruto kura 2027. As we speak, viongozi wa UDA Elgeyo-Marakwet, Iten walilazimika kuchana mbuga baada ya wananchi kuwazomea hadharani. Palikuwepo na hafla ya mpira, ukipenda Super Cup. Super Cup ya mbunge mwenye anaitwa Stephen K. Cheruiyot upande wa Iten, Elgeyo-Marakwet. Baada ya ule mchezo kukamilika, sasa washindi walikuwa wanatuzwa. Kiongozi yeyote mwenye alikuwa anajaribu kuzungumza, wananchi walikuwa wanamwambia one term. Sasa hawa viongozi wa serikali ambao walikuwa wanapigia Rais William Ruto kampeni wakakasirika, wananchi wanawaimbia one term mpaka eneo la Rift Valley, mahala ambapo William Ruto anatoka. Sasa spika mwenye alikuwa anazungumza akakasirika eti kwamba inaleta picha mbaya, William Ruto anaimbiwa one term mpaka nyumbani kwake. Akajaribu kuwaambia wananchi kwamba huo ujinga wenu wa kuimba one term ya Rigathi Gachagua hapa, ujinga wenu wa kuimba one term ya Sifuna hapa, hatutaki, eti kwamba mpende msipende Ruto ni two term. Na mimi nikajiuliza, Bwana Ezra, huyu mtu mwenye analazimisha wananchi eti kwamba lazima watampigia William Ruto kura, anajua kweli hawa ndio wapiga kura na wala sio William Ruto ndiye anapiga kura? Anajua kweli hawa ndio wapiga kura na wala sio yeye ndio mpiga kura peke yake? Kindly subscribe.
Wapende msipende, lazima ikuwe tuta. Wale wachache ambao wamelipwa hapa kutuletea siasa ya one term, Peleka kwa Wamunyoro huko.
Safi moja. Safi moja.
Hatuwezi kukubali kwa sababu William Ruto ni two term. Mnaniona? Mnaniangalia vizuri au mniangalii? Mnaniona vizuri au mnioni? Mpende msipende, mambo ni tuta. Nataka niwahakikishie ile mchezo ambayo mnataka kuleta hapa, ile mtandao mnataka kuleta hapa, Ambayo mnaona online, ile ujinga ya Wamunyoro, ile ujinga ya Sifuna, sisi watu wa Rift Valley hatuwezi kubali.
Mchezo ni maendeleo. Hasia safi moja.
Imagine mwenye anazungumza ni mbunge mwenye alikuwa ameandaa hiyo hafla ya mchezo Super Cup. Anajaribu kuambia wananchi harambee, wanamwambia one term, akakasirika eti kwamba sasa wananchi wameweza kumuimbia Ruto one term, amekasirika. Anawaambia wananchi kwamba wewe ujinga wenu wa mitandao msilete hapa. Kwa hivyo, yani hawa viongozi wako na akili ambayo inawaambia kwamba mitandaoni peke yake, eti kwamba mitandao ndipo tunaimba one term, lakini wanasema tu kwamba pale mashinani wananchi hawaimbi one term. Let me tell you, this is a 21st century. Wanafikiri kwamba watu wawili watatu ndio wanapiga kelele mitandaoni wakisema one term. Eti wanafikiri kwamba wananchi wakiimba one term mitandaoni, hayo maneno hayawezi wakafika kwa ground. This is a 21st century. Serikali inafanya kitu, mama wa pale nyumbani anaelezwa kwa lugha ya nyumbani. That is the reason as to why tuko na local radio stations. I tried to open a channel of my local language, nikaona watu hawatazami, nikaacha. But nowadays wananchi wenye hawako mitandaoni wanaelezwa kupitia kwa YouTube, televisheni na redio yale ambayo yanatendeka. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Wanaelezwa. Sasa kipindi ambapo ninaona huyu mbunge anaambia wananchi eti kwamba mpende msipende, Ruto ni two term. Eti maneno ya Sifuna, maneno ya Gachagua msituletee hapa. And I'm like, huyu anajua kweli watu ambao anaongelesha ni wapiga kura? Hawa ndio wataenda kumpigia William Ruto kura au kumkataa. Yeye anafikiri kwamba wananchi wanapiga makelele ya one term mitandaoni, lakini kwa ground eti hawawezi wakapiga kelele. Ladies and gentlemen, why do you think the Iten residents chanted one term to William Ruto government? Wanajaribu kuambiwa William Ruto ni two term, lakini wao wanasema kwamba ni one term. Kindly subscribe. Reason number one, there is a disconnect between the government and the local mwananchi. Kuna utengano kati ya serikali na wananchi. Hapo nyuma serikali na wananchi ilikuwa kitu kimoja, na hii serikali ndio iliwaambia wananchi kwamba tukiingia madarakani tutahakikisha kwamba wananchi mtakuwa mnapata kila kitu, lakini as we speak right now kuna utengano kati ya serikali na mwananchi. Unapata kwamba mwananchi anateseka pale reserve, hana pesa, hana kibarua, ushuru anatolewa mkubwa, school fees hana. Lakini ukiangalia wabunge hapa nje jinsi ambavyo wanapiga sherehe, opulence, yani wanaonyesha utajiri ambao wako nao, mpaka wananchi wanauliza, da, sisi tunateseka, hawa watu wanatoa wapi pesa? Hawa viongozi nyumba wamenunua kupitia kwa mortgage loan, magari wamenunua kupitia kwa loan, mshahara wengine wanatuambia kwamba wanaenda nyumbani na shilingi 2,000, lakini ndege ndizo hizo wanatembelea kila siku, lakini sherehe ni zile ambazo wanapiga, pesa ni zile ambazo wanahonga wananchi. Wananchi wanauliza kwamba si huyu kiongozi ndio anatuambia tu kwamba per month anapokea mshahara wa 2000. Hizi zenye anaonga wananchi anatoa wapi? Hizi zenye anatembelea anatoa wapi? Hizi zenye anaabiri ndege zinatoka wapi? Most of these politicians, they have been telling us that they are the poorest politicians ever. Mwingine anatuambia tu kwamba nilichukua kaloan, nikanunua gari, nikachukua kaloan, nikanunua nyumba, sina kitu.
Lakini ukiangalia akienda kwenye eneo bunge lake lazima apewe wananchi pesa. Wananchi hawana kazi ya kuwaletea pesa, lakini viongozi wanahonga wananchi. Opulence imejaa. Viongozi siku hizi wanatembea na magari, yani wanatembea na mandege kuniradhi, na kuabiri ndege per day is more than 1 million. Hizo pesa zinatoka wapi? Hapo ndipo unapata kwamba mwananchi anakosa imani na serikali mpaka wanawaimbia one term. Number 2, hii serikali ilipoingia madarakani kipindi cha kampeni za 2022 walipea wananchi ahadi nyingi, mpaka wananchi wa Iten, Elgeyo Marakwet hawakuachwa nyuma. Walipewa ahadi, wataundiwa barabara, madarasa yatakuwepo, amani katika taifa letu itapewa kipaumbele. Lakini as we speak right now, hakuna kazi. Masomo yamekuwa ya masonko pale university. Ukikuja kazi siku hizi hauwezi ukapewa kama hauna godfather. Vijana wamemaliza mashule wako na certificates pale nyumbani, wengine wetu tumeweka certificates chini ya inaitwa, hata nisiongee kwa sababu hakuna kazi. Vijana waliahidiwa kwamba hii serikali itakuwa ya mama mboga na vijana wa bodaboda. Wafanyabiashara waliambiwa kwamba biashara itarahisishwa. Serikali ilisema kwamba haitatumia maafisa wa polisi kudhoofisha usalama na kuhangaisha wananchi. Hayo yote yameambulia patupu, mpaka imefika mahala ambapo wananchi wanajutia kuishi Kenya. Wananchi wanaimba one term because of unfulfilled campaign promises. Kazi hamna, barabara hazijaundwa. Mfano, tuliambiwa kila mwaka watakuwa wanaunda 4 million jobs kila mwaka. Siku hizi vijana wamemaliza shule wako pale nyumbani. Wengine nikitoka hapa nje nyumbani kwetu, mtazamaji wangu, ninawapata hapo nje, yani mpaka unashangaa Kenya tunaelekea wapi? Na mwisho, na hichi ndicho cha muhimu, wananchi hawa wa Elgeyo Marakwet Iten wameimba one term kwa sababu ya kuondolewa kwa kuandaliwa kwa sherehe za Mashujaa Day kutoka kwa uwanja wa Kamariny Elgeyo Marakwet, na sherehe hizo zikapelekwa Kipchoge Keino Stadium upande wa Uasin Gishu kunirati. Hapo mwanzo wananchi walikuwa wameambiwa kwamba sherehe za Mashujaa Day zitaandaliwa Kamariny Stadium hadi ikaanza kujengwa. Lakini sasa serikali kupitia kwa wale viongozi ambao inasemekana kwamba wako influential, wako karibu na William Ruto, wakaondoa hiyo sherehe Elgeyo Marakwet wakapeleka upande wa Uasin Gishu.
Halo, nataka sikizeni. Waswahili wanasema wacha tumsikize.
Haya, sasa ile pesa nimetumwa nayo nirudishe.
Hapo na pesa.
Ile nimetumwa nayo nirudishe.
Sikizeni.
Ya nini? Wewe, wewe, hapana linga kiongozi. Wewe, wewe. Hawakoseangi kiongozi heshima. Ile hasira yote ni ya nini? Ya Kamariny? Ya huko stadium? Ndio imeleta shida. Na mbona mngeniambia? Nyinyi wacheni mchezo bwana. Si mngeniambia hiyo ndio shida mapema. Sasa hiyo ndio shida.
I saw even the deputy governor wa kaunti ya Elgeyo Marakwet akilalamika akisema kwamba hataweza kuenda Eldoret Kipchoge Keino Stadium, eti kwamba anaenda Mashujaa pale, atafanyia Mashujaa yake upande wa Kamariny.
Asante, na nataka niseme pole sana watu wetu wa Elgeyo Marakwet. Tumehuzunika sana kwa hiyo maneno ya Mashujaa, Na mimi ni mmoja wale nilisema tutabaki na hao raia. Kama haitafanyika Kamariny, sisi tunaenda kukaa Kamariny.
Lakini mimi kitu ambacho kimeweza kunishangaza, badala ya hawa viongozi kusikiliza issues ambazo wananchi wako nazo, angalau wapeleke ripoti kwake rais, wamwambie kwamba pale ground mambo si mazuri, wananchi wanahitaji hili, hili, hili na hili na hili litekelezwe, ndiposa wakupigie kura 2027. Lakini badala ya kusikiliza, mtazamaji wangu, wanaambia wananchi kwamba mpende msipende, mtapigia William Ruto kura. And I'm like, ni mimi Ezra niko na kitambulisho changu hapa nyuma ya simu. Siku ya kupiga kura, hata wanipigie kelele aje, mimi ndio nitatoka niende kwa kituo kupiga kura. Watanilazimisha kupigia kiongozi mgani kura? These leaders, they must fulfill the campaign promises and they must listen to common mwananchi before opening their mouth. May God bless you. Asanteni sana.